Hello wapenzi watazamaji, leo ninayo furaha kubwa kabisa kuwaletea somo letu la leo zuri linalohusiana na afya. Leo napenda kuongelea juu ya tunda linaloitwa ndimu, limao ama lemon. Tunda hili limekuwa likitumika kama dawa toka enzi za mababu zetu. Wamekuwa wakilitumia kama dawa. Ndiposa na mimi nimeona ni vizuri leo tukumbushane faida zinazotokana na tunda hili linaloitwa ndimu. Kwanza kabisa, tukiwa watumiaji wazuri wa ndimu, ndimu husaidia kupigana na kansa mwilini, hivyo sio rahisi kwetu sisi kupata kansa. Pia ndimu husaidia kuimarisha meno pamoja na fizi, meno yetu hayataingiliwa na wadudu. Hivyo tukiwa tunatumia ndimu, meno yetu yatakuwa imara zaidi. Pia ndimu huongeza immune mwilini, huongeza kinga za mwili. Sasa wakati hata tunapata magonjwa, magonjwa yale hayawezi kuondoa nguvu, sababu ile ndimu itakuwa imetupa nguvu za kutosha, hatutalemewa na ule ugonjwa utakuwa umetushika. Pia ndimu husaidia kuleta afya katika nywele ama katika ngozi pia, hutuletea afya, nywele zetu zinakuwa na afya, na pia ngozi za mwili zinakuwa pia imara. Pia tunaona ndimu hupigana na kisukari, pia pressure, hata pia huondoa mafuta mwilini, ile mafuta inajaa kwa mwili, unapata ile mafuta inatolewa. Ndimu pia husaidia kutibu kama homa. Wakati unapata homa ukitumia hizo ndimu unapata homa imekuacha. Hivyo ni vizuri tuwe watumiaji wa ndimu, sababu ndimu ni tunda zuri na ni dawa. Ni dawa nzuri sana ambayo inaweza kufanya hata usiwe unaenda mahospitali na kutumia pesa nyingi kama ukiwa unaendelea kutumia hiyo tunda. Pia tunda husababisha chakula tunachokula kila siku kiweze kufanya kazi mwilini vizuri, kiweze kusagwa vizuri katika ile mashine ya tumbo, na pia iko chakula kiweze kusambaa mwilini. Pia ndimu husaidia kusafisha damu. Kuna wakati damu zetu huwa zinachafuka. Sasa wakati damu zetu huwa zinachafuka, ndimu pia hufanya hiyo kazi, inasafisha damu. Na pia ndimu husaidia kutoa mchanga katika mwili, katika figo. Kuna wakati mchanga huwa inaingia katika figo, unapata mtu ameenda kufanyiwa operation, ametolewa mchanga. Pia tukiwa watumiaji wazuri wa ndimu, ndimu pia hufanya hiyo kazi na kuondoa zile takataka mwilini, pia huondoa sumu yenye inakuwa pale ndani kwa mwili. Sasa tunaona ndimu iko na faida nyingi sana sana sana, na hata nikiongea siwezi kuzimaliza zote. Faida ni nyingi. Mimi napenda kuwashauri kwamba tuwe watumiaji wazuri wa ndimu ili tuweze kukinga miili yetu isiwe inapatwa na magonjwa kiurahisi rahisi. Mwili yetu ikuwe imara, ikuwe na immune ya kutosha, ndio hata wakati magonjwa imetupata, yale magonjwa yasiweze kutushinda. Tuwe watumiaji wazuri wa ndimu. Basi hilo ndio somo letu la leo ambalo nilipenda kabisa niwakumbushe ama tukumbushane jinsi ambavyo tunaweza kutumia hili tunda la ndimu. Pia usisahau kulike, pia subscribe, na ukipenda pia unaweza share, kwa sababu hii ni elimu pia na wengine waweze kupata elimu nzuri kama hii. Asante.